GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Mkurugenzi amejaribu kudanganya kikao hiki kwamba umeme ulikatika. Na mbaya zaidi yote tuko hapa, umeme upo. Na hata kama umekuwa umekatika, amesema mjumbe hapa generator zipo. Na kikao hiki sio kwamba labda ni cha kushtukiza. Tulikuwa Mbozi pale kikao cha mkoa, tumekubaliana kikao kitafanyika tarehe. Taarifa hizo sio kwamba zitakiwa ziandaliwe leo ndio zitolewe, hapana. Taarifa ambazo zitakiwa ziandaliwe mapema zije zikiwa zimeshaiva. Zetu ni ndogo sana kutunza hizi kumbukumbu kwamba zimesomwa, tutakaa nazo tukawa tunaendelea kuzikumbuka, haitowezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tupate taarifa kama zilivyoletwa za halmashauri zingine.
Taarifa hii mimi siikubali wala isiletwe hapa. Aenda kaandae. Mbona wenzake wameleta? Mko namuona hapa mtu wa wapi huyu? Tena ameitengeneza vizuri kabisa. Wa Tunduma. Vizuri. Tunataka watu kama hao na watu najua kwamba huyu tuliyempa ofisi huyu kweli mteule wa mtu huyu. Sisi kwenye watu unajua hiyo hapana, mimi kwenye kikao hiki sikubaliani, siipokei. Arudi akaitayarishe vizuri, tutakapokuja kwenye kikao cha mwisho atatuletea. Ili tuwe tunakaa kule nyumbani na sisi tunafananisha kwamba hivi mimi Songwe kwenye kipengele fulani nifanye, watu Tunduma alifanyaje? Lakini ambaye kusema tusomee hapa, nani ataondoka nayo kichwani hapa? Tusiruhusu vitu kama hivi mwenyekiti tu. Hiki ni kikao kikubwa, kina heshima yake. Kwa hiyo tuzingatie maazimio, tuzingatie kanuni za utendaji wa kazi, tuzingatie maazimio yetu, tuyasimamie.
Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, meza yako inatakiwa iheshimike. Wewe kama mwenyekiti, msomaji taarifa anaposoma taarifa hapa, unapaswa uwe na taarifa mkononi ili anachoeleza na wewe unasoma, unathibitisha kwamba kile anachokisema ndicho kilichoandikwa. Kitendo cha wewe kutokuwa na taarifa mezani alafu mtu mwingine anatuletea taarifa kwenye laptop ameishika yeye ni ya kwake, ni dharau mbele ya kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho na kesho kutwa sisi wengine tutakuwa wenye viti kama wewe. Leo mwenyekiti wa ALAT ni wewe, kesho nitakuwa mimi. Sasa wakurugenzi wanapokuja na taarifa za namna hii hatuwezi kukubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kikao chako kiheshimike, na mkurugenzi anayesoma taarifa ni makamu mwenyekiti wa ALAT, ni mkurugenzi wake. Lakini hapa tunao serikali kuu, yuko hapa mwakilishi wa serikali kuu. Kwa hatuwezi kuendelea na taarifa namna hii. Kwanza kuipokea taarifa tuanze kuitunza sisi kichwani, isikae kwenye makabrasha, haitawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, iandikwe kabisa kwamba taarifa ya Ileje tunahitaji kwenye kikao kijacho, ije kwenye kikao kijacho tuisome.
Haya maamuzi ndiyo yanayotakiwa. Swala hili alilolifanya mkurugenzi wangu wa Ileje sio sahihi. Mimi mwenyewe nimeanza naye toka asubuhi, taarifa ya Ileje mbona hatuioni mezani, ikoje? Akasema inaandaliwa, inakuja kuwasilishwa hapo, lakini matokeo yake analeta laptop. Sasa sijajua, na alinipeleka hata kwa mtu mmoja akasema nenda bana, unaweza kumpatia. Nikasema wewe unayemwongea mbona hata hapo kwenye kikao hayupo? Nikitegemea inakuja, ila inakuja kwa kuchelewa, lakini matokeo yake imekuwa sivyo. Na kwa nidhamu hii si bora sasa waliokuja ambao wametuma makaimu, lakini taarifa zimekuwa amefika proper, lakini taarifa haipo. Inatusaidia hii? Haitusaidii. Mimi nadhani sasa ifike mkurugenzi wangu ajifunze. Yaani na ujeuri wake mwingi, lakini hapa amepanda.
Tukubaliane wajumbe kwamba taarifa ya Ileje tunaikataa, haijatuletea kwa sababu wote hatuna laptop. Ingekuwa soft copy basi wote tungeturushia. Si vema kuta kila siku mnalaumiana kwenye vikao, sio jambo rahisi, lakini toka tunaanza hapa tulihitaji Ileje some taarifa, hakuwepo mwenzetu. Amerudi hatulii kwamba aone sasa wenzake wanafanya nini, na pengine angeanza kutuombea radhi, jamani, mimi taarifa sina, naomba mnisamee, taarifa ajisalimishe mwenyewe. Kwa hivyo mimi nataka kusema tukiwezekana tusiende nalo mbali, lakini mkurugenzi unapaswa kuchukulia uzito. Inawezekana unatupuuza humu ndani, inawezekana kama unatudharau dharau hivi, lakini sisi ndio tunaojaza kura zile nyingi, alafu na mwingine yule akuteue wewe. Yaani sio kwamba bungeni wanasema wanatoa, wanasema nini, wanatoa kura zile vote, wanamaanisha kwamba tunapaswa kuwa imara, kuwa serious na kile tunachokifanya. Kila mtu humu ndani ana assessment yake. Kwa hiyo hebu naomba wakurugenzi wangu muwe serious, na ninyi wawakilishi mliotumwa leo, mliokuja mkafikishe ujumbe, tunawahitaji wawepo wenyewe kwenye vikao. Inapotokea dharura, hatuwezi kupinga dharura, sipo duniani, lakini umekuja Yaani wote hapa wengine walikuwa wanaombea taarifa moja, anasema mimi zamani taarifa moja sina. Si ndio? Maana yake taarifa zingine na maana mwenzetu hata kipande cha taarifa hana. Lakini toka jana umekuwepo, si ungeshughulikia hilo? Na umeme unatuambia umekatika. Umeme umekatika saa ngapi? Tuna miaka 5 humu ndani. Sasa hebu jifunze, yani awe serious na kikao.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.